Father, I pray today in the name of Jesus that our listeners, wherever they are, they shall receive the word. Natakaza maisha yangu ili kwamba niweze kutumika kufikia watu wako mahali pote walipo, na pia mitambo ya Ujuzi Radio, wale ambao wako kwenye Facebook Live. Mungu, naomba ya kwamba Bwana ukawaonekanie, ukawawezeshe Bwana kufuatilia neno lako, ili Bwana likawe la baraka na kugeuza maisha yao kwa utukufu na sifa jina lako. Katika jina la Yesu tumeomba, na kila mmoja kila mahali akasema amina, amina, amina. Kwa hivyo mpendwa, nilisema ya kwamba kuna vitu ambazo huchochea ama hufanya Mungu akaingilia mambo ya wanadamu, na tuko live on Facebook. My Facebook page is Anderson Mwiti. Anderson is Anderson. Anderson Mwiti. Tuko pale live on Facebook and I thank God for wale ambao tayari mshaingia pale kwenye Facebook live. May God bless you very much, na Mungu awabariki sana. Wewe pia uliye kwa redio ya Ujuzi 97.1 FM, Shalom, God bless you very much. What quickens God's interventions in the affairs of men? Huwa naona tunakaa kanisani mara nyingi na kuna mtu ambaye alitoa ushuhuda na amezidi kutoa maushuhuda tofauti katikati ya mwaka, na kuna mwingine anaskaa miaka yote miaka yote, anashindwa hawa watu ushuhuda hizi zinatoka wapi? Why is God intervening in their situations and not my situation? That is why God has sent me this November to teach you through this media station ya kwamba kuna vitu ambazo huchochea Mungu kuingilia mambo ya wanadamu. Number one is prayer. Prayer is key. If you want to see God in your life, my brother, my sister, you cannot run away from prayer. If you want to see God intervening in your situation, be a woman of prayer. Be a man of prayer. The greatest people in the Bible ni wale watu ambao walikuwa watu wa maombi. Those who became great in their days, all of them, they were people of prayer. All those who walked with God through their years, they were people of prayer. My sister, my brother, you cannot keep away prayer from your life as a believer. You will become a very weak believer, a believer ambaye hasaidiki kutoka mahali popote. Remember, we are living in a spiritual world. Maroho, kuna roho ambazo utawala maeneo, kuna roho ambazo utawala miji, kuna roho ambazo utawala familia. Na ili kwamba uweze kushinda roho, you've got to have a spiritual power. I call it a spiritual backup. You need to have a spiritual backup. Ndio sababu kuna watu huenda kwa wachawi, huenda kwa waganga, huenda kwa watu waovu, wanatoa sacrifices kwa watu wachawi na vitu zingine to receive a demonic spiritual backup. We ambao tuko ndani ya Kristo, I like telling the church, please, ukiingia ndani ya Yesu, ingia kabisa so that you can get a godly spiritual backup in your affairs. And so we say number one is prayer. Number two, I spoke on Sunday, is on sacrifice. If you want to see God's interventions in your life, be a person, be a man and a woman who know how to offer sacrifices unto God. The Bible says in Romans chapter 12 that let us offer our bodies as a living sacrifice. The Bible says in Hebrews chapter 13 verse 15, let us offer our sacrifices of praise. Yani everything about us. Man meets God on the altar of sacrifice. Man meets God on the altar of sacrifice. Man or humanity means divinity on the altar. And an altar is a connection point. Sometimes when we talk about altars, it is not just about that lifted place in the church. Altars are place, are connection points. It is where humanity meets with the divinity. It's where many meet with the spirits. An altar can be anywhere. Ndio sababu your own body is an altar, kwa sababu pale ndio unakutana na Mungu wako. Oh yes, ndio sababu kanisa unayoenda iko na madhabahu. And we have so many altars all over. We have so many altars in our families. We have altars in the city. It is where Men meet with divine, with where men meet with the spirit. People have built altars katika milima. In the old covenant tuliona Mungu vile huwa anakemea Waisraeli kwa sababu anawaambia mmefanya kila kivuli cha mti kuwa ni madhabahu, umeinua mahali pale. People go there and offer sacrifices. People go there and offer sacrifices. Ndio sababu hata tunapokaribia Christmas hii, utasikia watu wengine wakisema mimi Christmas ni lazima tuende tukachinje nyumbani. Kula nyama sio mbaya na kuchinja sio mbaya. The problem is, who are you offering it to? Oh my God. If it is a sacrifice to a family god, if it is a sacrifice to an altar of a family altar, then it has a problem. But why do you have to do it? You need to ask yourself, why? Why must we do it every season? Why must we do it? Sometimes it looks as if it is normal. But ask yourself, why must we do it every time? If it is ni kama ni chakula tu na kunywa na kumalizia hapo, it's okay. But if kuna mahali ambapo lazima ile mbuzi ichinjiwe, kuna maneno lazima kwanza iongeleshwe, kuna watu ni lazima fulani hawe hapo ndiposa ichinjwe. It tells you there is an offering, there is a sacrifice that is being offered for this family. Then you need to be very careful. That is number two, is sacrifice. Today, I want us to look at number three, catalyst of divine intervention, and that is service. Ama kutumika, service. I want us to briefly look at service. Nikuambie mpendwa, ukitaka kuona Mungu akiingilia mambo yako, saa ingine tumedanganyika, tumefanya vituko kanisani, tumejaribu kutafuta msaada wetu utatoka wapi. Paulo aliombea Wagalatia siku moja na akasema, I am praying for you. Why? Kwa nini mnaondolewa katika urahisi, from the simplicity of the gospel? Wapendwa, this gospel is not so complicated. It is not as complicated as people want to make it today. This gospel is not so complicated. It is simple for us to understand, ili kwamba tuweze kufanya kinachoambiwa tufanye na tubarikiwe. It is not as complicated as people want to make it today. I pray that we may get into the simplicity of the gospel of Jesus Christ. Jesus was a simple man, a simple preacher. That is why people could confuse him. Hata wakati anakuja kusalitiwa, ilibidi ya kwamba Judas aende ambusu na awaambie yule nitakayebusu mujue ni yeye, kwa sababu he was just like any other person. He was just a simple person like any other person. I want to pray that God will help us to get into the simplicity of the gospel. It is not about hard jargons za Kiebrania, maneno mazito mazito, mambo ya kufanya mazito mazito. Understand the simplicity of the gospel and you shall be blessed. And so I want us to look at service. If you want to see God in your life, my brother, my sister, tafuta kitu cha kutumikia Mungu nacho. Oh my God. Let me read a few scriptures here, then I get in the details and you understand what God has sent me to tell you today. Kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza. Tasoma mistari kadhaa pale kisha niruke pia katika mistari mingine pale ya mwisho. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa wa maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. An excellent spirit was in him. Naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamuri wakatafuta sana. Tazama mstari wa 4 ni wa muhimu sana katika mafundisho haya siku ya leo. Basi mawaziri na maamiri walitafuta sana kupata sababu ya kumstaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala haikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Tazama mstari wa 5 inasema, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumstaki Danieli tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Tafadhali underline hiyo kama uko na Biblia yako. Wakasema hatutapata sababu ya kumstaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Nataka turuke mstari wa 10 because of time. Hata Danieli alipojua ya kuwa maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake akafungua madirisha. Madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabidhi Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Turuke tena kwa sababu ya time. Twende kule kwenye mstari wa kumi na ngapi pale, mstari wa 15. Mstari wa 15 unasema, ndipo wale watu wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi isibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Daudi, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia, tazama haya maneno mpendwa, akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia Daudi, yeye atakuponya. Mungu wako unayemtumikia Danieli, Mungu wako huyo atakuokoa. Oh yes, atakuponya. Unayemtumikia daima, unayemtumikia daima. Likaletwa njiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe, kwa kuwa muhuri wa wakuu wake, isibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa ama ukampotea. Asubuhi, maandiko inasema asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipoikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, e Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, e Danieli mtumishi wa Mungu, e Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima ameweza kukuponya kwa simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake. Aha, Mungu wangu amemtuma malaika yake, naye amewafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Na hiyo safari inaendelea hapo. Danieli akatolewa, wale ambao walikuwa wamemrusha kwa tundu la simba wakarushwa kule ndani, wakakuliwa na masimba. Na mfalme akasema ya kwamba kusiabudiwe Mungu mwingine katika ufalme wangu ila ni Mungu wa Danieli. Mpendwa, nataka kwa dakika tulizo nazo niweze kutanguliza, taendelea kesho, lakini niweze kutanguliza nikuambie mpendwa ya kwamba ukitaka kuona Mungu katika maisha yako, tumikia Mungu. Na mara nyingi tunapozungumza habari ya utumishi, watu wengi husema ya kwamba watumishi ni wachungaji, maaskofu, apostles, walimu, ya kwamba hao ndio watumishi. Kuna jambo ambalo ningelitaka ufahamu mpendwa, ya kwamba Danieli hakuwa pastor. Ningelitaka ujue ya kwamba Danieli hakuwa apostle. Danieli was not a bishop anywhere. Daniel alikuwa ameajiriwa katika ikulu ya rais ama ya mkubwa. Danieli alikuwa mfanyikazi katika ikulu ya mfalme. Danieli alikuwa one of the advisors, wale tunaita the king's advisors. Hata leo kuna kuanga na presidential advisors. Daniel was one of the king's advisors. And the Bible said alikuwa ametolewa katikati wa Wayahudi na akawa katikati ya wale wakubwa, the top king advisors. And remember, as you continue reading the book of Daniel, utakuta ya kwamba Danieli ndiye aliyetumikia wafalme watatu as an advisor to the kings. Three of them aliwatumikia.
Huyu akitoka kwa uongozi anachukua Danieli anaendelea na yeye. It was a great favor. But I want you to know ya kwamba Daniel was not a pastor. Daniel was not an apostle. Daniel was not a... It is good for you to know, my brother, my sister, ya kwamba uko na uwezo wa kufanya mambo mengi sana. Maana sio sisi wote tulioitwa kuwa mapastors, sio wote tulioitwa kuwa mabishops, sio wote tulioitwa kuwa maapostles, sio wote tulioitwa kuwa manabii. Lakini ni vizuri kuelewa ya kwamba kila mmoja ambaye ako na pumzi ako na nafasi yake ya kutumikia Mungu. Kutumikia Mungu, mpendwa, ni kufanya kazi gani? Si kuhubiri. Kuhubiri ni sehemu tu ya utumishi. Kuosha kanisa ni sehemu ya utumishi. Kutumikia Mungu ni nini? Kutumikia Mungu ni saa ile unafanya vitu si kwa ajili yako mwenyewe, lakini unazifanya kwa sababu ya Mungu kutukuzwa. Oh my God, that whatever you are doing, you are just a servant. Yesu alisema ya kwamba kuna siku ambayo alipeana mfano akasema, yule mwajiri anapotoka kule nje kwenye shamba anakuja anaketi. Je, yule naye aliye slave in the house, kwani naye huwa anaketi pamoja naye? Yesu akasema hapana, ingawaje hata huyu mtumwa amekuwa naye kazini na mkubwa wake ameingia, ni kazi yake kushughulikia mkubwa kwa sababu amekuja. Na Yesu akauliza swali, je, huyu atakuwa anangojea chochote? Akasema hapana, atasema mimi ni mtumwa tu, nilikuwa ninafanya kile ambacho ninastahili kuwa ninafanya. Yani, serving my master is my business. Wherever I am, serving my master is my business. Mimi sijawahi kuelewa ya kwamba the word is servants of God, ya kwamba jina la utumishi limebakishiwa watu wachache, limebakishiwa mchungaji na apostle na bishop na prophet. Mpendwa, that is not what the Bible said. That is not what is written. Every person God is saved. Na nataka unisikie mpendwa, kila mmoja Mungu aliokoa, kila mmoja Mungu ametia ndani yake neema ya kusimama katika wokovu. Mungu ana kazi ambayo ni wewe unastahili kuifanya. Wewe ni mtumishi wa Mungu. And I want to tell you, my brother, my sister, kama unataka kuona Mungu katika maisha yako, may you locate the place of your service. I say, may you locate the position that you are supposed to stand in the kingdom of God. May you locate the place of your service. Zote hatuwezi kuwa wahubiri, zote hatuwezi kuwa ushers kanisani. Where is the place of my service? I pray that this day, hii ndio swali nitakuwa ninauliza, na wewe mpendwa huo unauliza swali hii, what is the place of my service? Mimi nafasi yangu katika utumishi ni gani? Nafasi yangu, because whatever you do is what will quicken the hand of God at work katika maisha yako. Pendo, kuna watu wengi sana kwa Biblia ambao si kwamba walikuwa wahubiri. Ayubu ameandikwa kwa Biblia. Ayubu hakuwa mhubiri. Nisikie mpendo, nikwambie ya kwamba Ibrahimu alikuwa mfanya biashara, lakini alisikia sauti ya Mungu akaamua kuifuata. Oh my Father, my God, ni vyema kujua ya kwamba tunaposoma mambo ya kina Gideoni na tunasema kwa bidii vile ambavyo Gideoni alifanya na akaachiwa watu 300, na kwa hao watu 300 peke yake aliangamiza taifa nzima. Mpendwa, Gideoni hakuwa nabii, Gideoni hakuwa mhubiri, Gideoni alikuwa a fighter, he was a soldier, he was a soldier, he was a soldier, kumaanisha ya kwamba askari anaweza kutumikia Mungu. Nataka nikuambie mpendwa, Ibrahimu, Abraham was a great businessman. Business people can serve God even great in a great way. I want you to know, my brother, my sister, watu wengi tunaosoma kwa Biblia, they were not prophets, they were not apostles, they were not teachers, they were just servants of God in their places of work. Ni mahali walikuwa wanafanya kazi, waliamua ya kwamba in what we are doing here, God will be glorified. Katika yale tunayoyafanya mahali hapa, Mungu atatukuzwa. Katika yale tunayoyafanya mahali hapa, Mungu Tukuzwa. Nataka unielewe mpendwa, ya kwamba zile baraka ambazo ninapata kwa kuwa mwaminifu katika kuhubiri Injili, katika kuja studio hizi, kutembea na kufanya kazi nyingi, kuweka crusades mara nyingi katika hali ngumu sana, lakini tunapambana na tunaweka crusades, tunahubiri. Kwa sababu gani? Ninapambana niwe mwaminifu katika kazi yangu ambayo Mungu ameniitia. Nang'ang'ana kwa vyovyote vile niweze kuwa katika studio hii. Kwa sababu gani? Mungu amehakikisha kuna resources. Mungu amehakikisha ya kwamba hatujakosa pesa, mali, fedha hazijapotea. Kipindi kimelipwa pastor. Then what will make you miss kwenda pale kuhubiri Injili? Mpendwa, nataka uelewe ya kwamba zile baraka ninapata kwa kuwa mwaminifu katika kazi yangu ya kuhubiri ndizo baraka zinaweza kukufuata ukiwa mwaminifu katika kazi yako ya ualimu, na katika hiyo shule unamwakilisha Mungu. Oh yes. Hizo hizo baraka ndizo zinaweza kukufuata mpendwa, ukiwa mfanya biashara sokoni na katika hiyo soko unamwakilisha Mungu. Yaani kuna mambo unayoyafanya mahali pale si kwa sababu ya faida yako, lakini unayafanya ukisema wacha nifanye hii, Mungu atukuzwe. Wacha nisaidie huyu, si kwamba ninamjua, lakini ni kwamba Mungu atukuzwe. Wacha nifanye moja mbili tatu, si kwa sababu yangu mwenyewe, lakini ninatafuta ya kwamba baada ya yote Mungu akatukuke katika mambo haya ninayoyafanya. I want you to know, my brother, my sister, you are a servant of God where you are. You can serve God where you are. Daniel was not a prophet. Hear me. Daniel was a servant. Daniel was a king's advisor. Lakini akiwa katika ikulu ya mfalme na ikulu katika wale wafalme watatu aliotumikia, aliamua kuna mambo nitafanya hapa ili kwamba jina la Mungu wangu likatukuzwe. Na nataka nikuambie mpendwa, wakati Danieli alijitoa akasema ya kwamba I want God to be glorified, Mungu alimpa uwezo hata wa kutafsiri ndoto. Oh yes. Sio lazima uwe nabii ndiposa uweze kuelewa mambo mengine ya kiroho. Si lazima, si lazima mpendwa. Na ndio maana huwa naambia watu, you don't have to travel far away. Sio lazima upige safari, oh, naenda wapi, naenda nchi gani? Naenda wapi mpendwa? Just be faithful to God. God is able to open your understanding. God is able to open your understanding. God can use anybody. Mungu anaweza tumia yeyote. Naweza onekana mtu mdogo, lakini Mungu anaweza kunitumia kwa ajili ya maisha yako. What I need is to be faithful. Kile ambacho nahitaji mpendwa, kuwa mwaminifu, ya kwamba useme mimi ni mtumishi. Hapa kile natafuta ni kwamba in this situation, in my office, God will be glorified. Katika hii soko, I will do something here that God will be glorified. Nitafanya biashara yangu kwa njia ambayo Mungu atatukuzwa. Unasema this is not about me, but I want the people to know there is a God in heaven. Danieli aliamua ya kwamba in the service of the king, the God of Israel. Remember ya kwamba Danieli hayuko kwao nyumbani. Danieli ni mmoja wa mateka waliopelekwa Babylon, na maandiko inasema ya kwamba akiwa kule Babiloni aliteuliwa, and the Bible saying that Daniel had an excellent spirit. Danieli alikuwa na roho tofauti na watu wengine, na ndio maana nataka nikuambie mpendwa, unaweza kukaa kwa hiyo ofisi lakini uamue kuwa na roho tofauti. Unaweza kukaa kwa hiyo soko na uamue kuwa na roho tofauti. Unaweza kufanya biashara hiyo ya matatu mpendwa, na uwe na roho tofauti. Unaweza kuwa unafanya kazi ya bonda bonda na uamue kuwa na roho tofauti, kwa sababu unavyokaribia Mungu ndivyo ya kwamba anazidi kutengeneza roho yako. The closer Daniel went to God, the more God gave An excellent spirit. The more God worked on him, as he moved closer to God, God continued to work on him. He continued to make him. Ndio maana Yesu aliambia Peter, "Follow me, Peter, and I will make you." As you follow Jesus, he makes you. As you go close to God, he makes you. You can be a teacher, but he will still make you. You can be a business person, but he will still make you. Oh my God, I pray for somebody today. May you move closer to God. May you find something to do that will glorify God where you are. Tafuta kitu mwalimu utafanya kwa hawa watoto ambacho unasema I work extra time, si kwa sababu nitalipwa, but I want God to be glorified in this situation. I want to see God glorified katika maisha ya huyu mtoto. I want to see God glorified katika nyumba hii ya Bwana. Wapendwa, kuna mambo unaweza fanya. There are things that the people have done even in church ambazo hata hawakusema ni akina nani. Wanakuja kukiwa hata hatuko, unakuta viti 20 zimenunuliwa zimewekwa hapo, hata hakuna mtu atawahi jua nani alileta. Mwingine anatumania na tukutuku, zinabebwa zinawekwa kanisani, nobody knows. But I want to tell you, utakuta ya kwamba yule mtu ambaye anayetumikia Mungu hata kwa siri, anatumikia Mungu, utapata anabarikiwa kuliko wale unajua. Yaani unaweza kuwa unafikiria pengine fulani ndiye ambaye anaonekana sana, fulani ndiye anaimba, fulani ndiye anafanya hii na hii, lakini mpendwa, uaminifu wako, maana kile Mungu upima mpendwa ni uaminifu wako. Nasema ni uaminifu wako. Unaweza kuwa usher, uaminifu wako uko wapi? Unaweza kuwa muoshaji, ama umeamua mimi nitakuwa ninaosha choo za kanisa. Where is your faithfulness? I want to tell you, you can be a toilet cleaner in the church and God makes you a millionaire. Why? Because you have devoted yourself to be faithful to what God has called you to do. You can be an usher in church na unakuja kanisani na gari kubwa kwa sababu Mungu ameamua kwa uaminifu wako, vile anavyobariki mchungaji kwa uaminifu wake, pia wewe akubariki kwa uaminifu wako. I pray for you today in the name of Jesus. May you serve God. May you find your place of service. May you find your place of ministry. May you find your place of service in the mighty name of Jesus Christ, Son of God. I pray may you find a place of service. Find your ground of service. Kuna kitu unaweza kufanya mpendwa, na maandiko inasema Danieli aliamua ya kwamba katika ile ikulu ya mfalme Mungu atatukuzwa hapa. Oh my God, from chapter number 1, walipoletewa chakula cha ufalme, ye alisema hapana, mimi sitajinajizi na chakula cha kifalme hapa. Akaambiwa hapana. Yule Ariok anamwambia hapana, Danieli, jamani, sitaki muonekane mmekonda, sitaki muonekane hamna uwezo, sitaki muonekane mmekonda, mimi nitafutwa kazi. Maandiko inasema yule Danieli akamwambia Arioka, mimi pamoja na ndugu zangu Shadrach, Meshach, Abednego, usitupatie hiyo chakula ya mfalme, sisi tupatie tu green vegetables, tupatie tu vegetables tukule na maji utupatie ya kunywa, tuangalie baada ya siku 10 na uone ni nani aliye bora kuliko mwingine, lakini hatutajinajizi na chakula cha ufalme. Kwa sababu gani? Wakati kile chakula kilikuwa kinatolewa, ndio maana nilianza kwa kukuambia ya kwamba kukula sio vibaya, lakini kuna chakula utolewa kwa miungu. Why did Daniel refuse to eat the meat on the king's table? Ni kwa sababu chakula chote kilicholetwa mbele za mfalme kwanza kilitolewa kama kafara kwa miungu ya mfalme.
Danieli akasema hapana, mimi sitajinajizi na ndugu zangu watatu hapa tumekataa, hatutajinajizi na chakula cha mfalme, tupatie greens na utupatie maji ya kunywa, baadaye ututazame. Baada ya siku 10 utaona ni nani aliye bora kuliko mwingine. And the Bible said after 10 days, huyu mtu aliyeamua kusimamia Mungu, huyu mtu aliyeamua kusimamia ushuhuda, baada ya siku 10 walionekana wakiwa bora zaidi kuliko waliokula nyama, kuliko waliokunywa maziwa ya kifalme. Pendo, nataka nikuambie, ukiamua kutumikia Mungu, Mungu atakutumikia. I say unto you, if you purpose to serve God, God will serve you. God will honor those who honor him. Ndio aliambia Eli ya kwamba those who honor me I will honor. Ukiamua kutembea na Mungu mpendwa, Mungu atatembea pamoja na wewe. He said, draw close to me and I will draw closer to you. I want you to hear me today ya kwamba kutumikia Mungu kwako kutaleta Mungu karibu na wewe. Danieli, maandiko inasema walipokaa katika ile nyumba wakaendelea, hawa watu wakaona Daniel anazidi kupewa promotion, anazidi kuwa promoted. One of the greatest ways of getting promotion is serving God. I want us to know, my brothers and sisters, Mungu anaweza kukupandisha anapoona ukiwa huku chini chini, bado unang'ang'ana kuambia watu pale tuombe, kuambia watu pale wacha leo tutafute Mungu. Mungu atakupandisha cheo so that you can have a voice in that company, so that you can have a voice in that place. I pray for you, may you find a place to serve God. I say may you find a place to serve God. I say may you find a place to serve God. If God has moved your heart to give, may you find it as a place to serve God. Wengine wamepewa roho ya kuhurumia wengine na kuwasaidia. May you do it as a service unto God. Mungu Yesu aliambia watu wa siku zake, msiwe kama Wafarisayo, ya kwamba chochote wanachokifanya wangelitaka kutangaza kwa horn speakers. Remember in those days of the Pharisees, mahali Wafarisayo walikuwa wanaenda kuabudu, walikuwa wakipita kwenye barabara, sauti zinapigwa kelele ya kwamba ndio hao wanakuja. Walipenda heshima sana Wafarisayo, walipenda kuheshimiwa. Yesu alipokuja akasema hapana, Mungu husikia maombi hata inayoombwa kwa siri. Yesu akasema ya kwamba hata sadaka zinazotolewa na mkono mmoja na mwingine haujui vile unavyotoa, hata hizo zinabarikiwa. Wapendwa, nataka niwaelezee mchana wa leo, find a place to serve God. If you want to see God in your life, tafuta kitu ambacho unasema hii sifanyi kwa ajili yangu, hii ninafanya ili Mungu atukuzwe. Hii maombi ya wiki hii ninafunga na kuomba, sifungi kwa ajili ya mahitaji yangu, ninafunga kwa ajili ya mahitaji ya ufalme. Nataka kuona kanisa likiinuka, nataka niombee wachungaji, nataka niombee watumishi. Wiki hii I am sacrificing it as a week of prayer and fasting. Siku hii ninaitoa mbele zake Bwana. Huenda hata hakuna mtu atajua ndanda, pengine hata utashinda kwa nyumba yako. But do it for the glory of God. You shall see the hand of God upon your life. Hii ndio ilifanya Mungu ashuke wakati walifunga Paulo na Sila gerezani, wakasema nyinyi mtakaa hapo. Hawakukaa pale wakilia, walikuwa wanajua ya kwamba juzi wamenyonga wengine, lakini wao waliamua ya kwamba katika gereza hii jina la Mungu litatukuzwa, katika gereza hii jina la Mungu wa mbinguni litatukuzwa. Maandiko inasema walipoanza kuimba sifa, kumbuka mpendwa, hakuna mahali imeandikwa ya kwamba Mungu alikuwa ameambia Paulo na Sila, mkiingia kwa ile jela nitawatoa. Hakuna, hawakuwa wameambiwa na Mungu ya kwamba mkiingia kule msijali nitawatoa. Hapana, walikuwa wanaimba sifa kule wakiwa wanajua maisha yao huenda ikaisha anytime, lakini wanasema Tutaimalizia jina la Mungu likiwa limetukuzwa. Oh my God, if you want to invite God in your prison, please begin to serve God in that prison. Usikae pale katika shida zako mpendwa, ukisema mimi nimeisha, unalia, unatafuta wa kukuhurumia. Begin to serve God in your situation. Praise God in your situation. Exalting God in your situation. Tumia hiyo nafasi kumtukuza Mungu. The Bible saying katika yote Ayubu aliyoyapitia, he never sinned against God. Alikaa akisema ninajua ya kwamba my Redeemer liveth and one day shall stand upon the other. In your situation, my sister, glorify God. If you want to see God in your family, in the midst of those chaos, glorify God. Sema ya kwamba katika hali hii I can still praise my God. Shadrach, Meshach, Abednego na Danieli walifunzwa mafunzo yote ya Kibabiloni, lakini mpendwa, ni vyema kujua ya kwamba Babiloni haikuingia ndani ya roho zao. Walielimishwa elimu za Kibabiloni, wakaitwa majina ya Kibabiloni, lakini Babiloni haikuingia ndani ya mioyo yao. Babylon never entered them. Babylon never got in their spirit. Babylon haikuwahi kuwaingia. Mpendo, unaweza kukaa mahali ukisema mimi pastor ninaishi mahali ambapo ni pazito pagumu sana, pamezungukwa na wachawi na watu waovu, pamezungukwa na watu ambao hawanipendi. Wapendwa, Shadrach, Meshach, Abednego waliishi ndani ya Babylon, lakini hawakuruhusu Babylon iingie ndani yao. God in Babylon. Tutamtumikia Mungu hapa Babiloni, moto uwashwe ukose kuwashwa, tutamtumikia Mungu hapa Babiloni. Danieli inahusu Mungu wake. Mpendwa, ukifika hapo ujue ya kwamba mtatembea na Mungu. Ukifika hapo ujue mbingu itakutetea. Kama utateseka kwa sababu ya kazi ya Mungu, kwa sababu ya utumishi kwa Mungu, jua ya kwamba mbingu itashuka kukutetea. Ndio sababu ilibidi malaika ashuke kwa moto, ikabidi malaika ashuke gerezani. Kwa sababu gani? Kama unaweza ingia kwa hayo matatizo kwa sababu ya mbingu, jua na kuwe na uhakika ya kwamba mbingu itakutetea. Jua ya kwamba mbingu itakutetea. Maandiko inasema ya kwamba walisema hatuna mahali pengine pa kukamatia Danieli isipokuwa katika mambo inayohusu Daniel na Mungu wake. Hey, Peter alisema, wapendwa, tukiteseka tusije tukateseka kama waizi, lakini kama mateso yetu ni kwa sababu ya kutukuka kwa jina la Mungu, you can have a surety and a guarantee that God will intervene. I say God will intervene. Kama hayo matusi ndanda unarushiwa ni kwa sababu ya kutumikia Mungu, you can be sure that one day your enemy shall be put to shame. Yani kama hayo madharau pastor ni kwa sababu ya kutumikia Mungu, you can be sure that one day your enemies will be put to shame. In the mighty name of Jesus Christ, I say you can be sure that one day your enemies will be put to shame. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. If it is because of God, if it is because of our Father, you can be sure that one day those who mock you, those who look bad at you, those who speak evil of you, I come here today to tell you, by the power of the Holy Spirit, by the authority of the kingdom of God, I want to tell you, one day, one day, they won't be ashamed because of you. In the mighty name of Jesus Christ, they won't be ashamed. Maandiko inasema, wakasema Danieli, hatuna mahali ingine ya kumtoa isipokuwa tumtafute katika mambo inayohusu Mungu wake. Oh my Father, I have ever given you a testimony here one day. Nilipotoka kazi katika kampuni moja, nikihama kwenda nilipomaliza kazi katika ile kampuni, na baadaye nilikuwa naendea dues zangu, nilikuwa naendea zile pesa watu save wakiwa kazini. So maana I have cleared with the company, hakuna hasara nimeipeleka kampuni. Nikawaambia sasa, you need to pay my dues then. Zile nimekuwa nikisave.
Kwa kampuni. Siku ile niliendea barua yangu, ninakumbuka hiyo siku mtu aliyenipatia barua, nikamwambia mimi ninatoka kazi, I am going somewhere else. Akasoma barua yangu akaniambia, "Oh, I have heard of this name. I was not working near Nairobi, I was working in Eldoret, but at the headquarters in Nairobi somebody knew my name. Hajawahi niona, hajawahi kuona sura yangu." Akaniambia, "So you are the man, so you are the young man." I was not even married. Akaniambia, "So you are the young man," ya kwamba the manager huko amekuwa akisema ati wewe ikifika saa 7 lazima uende kanisani, ati unakujanga kazini umebeba sijui nini Biblia. Ameongea mambo mengi, yani nikakuta ripoti iliyokuwa kule ni kwamba mimi lazima niende kanisa, ya kwamba mimi lazima niende kanisani, ati mimi maisha.